Let's talk about Majembe and Mbavu the Destroyer.
Lala, hii ni pesa mnabeba kama nini?
So Mbavu the Destroyer.
So I like vile hii match yao inaenda, vile beef yao inaenda and the way Obinna ameorganize this show.
1 million. Ndio hii imeandikwa hapa. 1 million ndio hii. 1 million only.
I think ni show ambayo itaenda kuwa crazy
1 million bado analika only.
Hii ni ya
vibaya sana.
Hii ni ya Majembe.
The hype ambayo wanaipatia, especially vile
Majembe.
tickets.
Ticket.
Mbavu the Destroyer anapatia hii show hype, anafanya inakaa ni kitu lively.
Hey, walai maguys imefika.
Eh?
Haki ya nani imefika? Munez.
Anaipatia hype mpaka unadhania eti itaenda kuwa ni kama ni third world war anaenda kuform.
Imefika. Peleka kwa gari. Haki ya nani imefika?
The thing looks so real.
Mr. President, asante sana. We are grateful.
I think kama umecheck interview ya Mbavu the Destroyer na Oga Obinna pale kwa Oga Obinna show. That guy is no joke. Like yule msee mwenye ako na stone face, hadi akibongesha una feel like, ah, this guy is a threat. Msee anakaa ni kama threat ye peke yake tu, kuangalia tu vile anabonga. I think walitry kuweka kakiki pale hivyo, and which then result ilikuwa so crazy. I think pale kubishana kidogo kidogo na Munez. Najua hata Munez alifeel uzito wake. For a moment I was like, okay, huyu jamaa atainua Munez. Atamuinua. So the guy teased kidogo, ameinama chini, amembeba juu. Whoa. Anyway, so these guys wameamua kutupatia perfect match. It's organized, wamepatiwa 2 months of training, which is good. I mean, ni poa kila mtu apate chance ya kuprepare, ndio hata ukifika pale ukigongwa ukwe usiseme siku train ama ni nini. Na Mosiria amejitolea kulipia Mbavu the Destroyer kwa gym and also kumlipia trainer mtrain. So hata kuwa na any excuse it like, okay, I was fighting with a pro, so ndio maana nikashinda. So huyu jamaa amekuwa akipigana for not like amepigana match sijui ni ngapi, yeah? So mi I sema eti yeye ni amateur, eti hajai ingia kwa ring. Of course hajai ingia kwa ring, ndio amezoea kuinua vyuma, but at least anakuwa ametrainiwa kidogo, ako na kahint vile atarusha ngumi, eh? Mliona ile video yenye alikuwa anarusha ngumi kutoka chini kuja juu, sijui inakaa aje, sijui alikuwa anataka kupiga hapo cut, hapa cut. Anataka kupiga punching bag hapa cut. But anyway, at the end of the day, ashinde azishinde ama anyone is gonna win or is gonna lose, ataenda nyumbani mikono bure. Like there's 1 million yenye atatoka nayo pale. And just to make it clear, the price has been imepelekwa juu. So cash price sahii inachezea 2 point something to the winner, 2.5 to the winner, and also not forgetting an iPhone. So 2.5 and an iPhone. The loser gets 1 million. Yeah. I saw Jalango ameenda pale ameongea na Ruto, the president of the Republic of Kenya. Na Ruto amecheza kama yeye. Amesema to the Dimanga atapatiana 1 million. Kwa Majembe bado pia atapata 1 million. So which is a plus. So kama atapata 1 million, 1 million for both. So ni pesa mzuri. So that is 2 million yenye amepatiana. And also he went ahead to add on another 2 million ya tickets. So kuna watu walikuwa wanasema like hii game tutaiwatch aje? What if I don't have money ya kwenda pale kwa hii game ni watch ama nini, shabikie ni nini, support whoever that I wanna support. Worry not, worry not, cause kuna 2 million zenye zinastahili kuwa ni pesa za ticket za entrance za kuingia. So I don't know which, sijui wanatumia criteria gani kudistribute hizo tickets, sijui wenye watapata hizo tickets, but if kama utakuwa among them wenye utapata, well and good, wewe chukua hiyo ticket. So Oga Obinna pia amekuwa akicomplain like hii kitu yeye ameanzisha na kuna watu wameanza kutake advantage. Amesema Mosiria anatake advantage Ya Mbavu the Destroyer. So kama umeona, Mbavu the Destroyer amekuwa akifanya some few contents na Mosiria. So anatembea hapa na pale akifanya some few contents, kitu ambacho Obinna afurahi. Najua Obinna ndiye amekam na all this script, ni kama yeye ndio script writer wa whatever that we are hyping, whatever that we are anticipating, yeye ndio script writer. So as the main script writer, akiona mtu mwingine akuja anajaribu kuerase ama anajaribu kuadd some few words kwa kitabu yake, ana feel offended. So Mosiria amesema atalipia Mbavu the Destroyer. As I said earlier, atamlipia gym, amlipia trainer, and from there, just in case atashinda, Mbavu the Destroyer apatie the trainer 200,000 Kenyan shillings. So that's why Obinna asema like Mosiria anatry to take advantage. So that's not the first time tumesikia Mosiria anatry to take advantage of any situation that is arising hapa Kenya. Kumekuwa na so many cases zenye take advantage. Apart from that, kutake advantage, tunasema jamaa huwa anasaidia. Kuna roho safi, ni msee kuna roho safi, but akona roho safi mbele ya kamera vile watu wengi husema. So acha tuangalie training itaenda aje. But most people think Majembe atashinda. I don't know. They think Majembe, sijui mbona kila mtu anadhani Majembe atashinda. Just because Majembe amepigana some few fights here and there akashinda, hiyo walipigana na Alfayo akashinda. So they think he's going to win again. And Kenyans will be much surprised. Watashangazwa sana if the guy anapigwa na hatashinda. Hapo ni pale unaambiwanga umdhanie siye ndiye. But the training yenye anafanya si training ya mchezo, so ako physically ako fit, ni msee anafanya training, ni msee anajua boxing, ni msee anajua the rules, so haitakuwa kitu mgeni kwake. I think that's why Wakenya wengi wanasema huyu msee atashinda automatic. Itakuwa ni kama a walk in the park, but haitakuwa hivyo rahisi. The best thing, kama nilikuwa nimesema on my other video, Mbavu the Destroyer ni msee amezoea kuinua zile gym za mtaani, zile zinakuanga unbalanced. Ile kukauka ni ya shida bro. Wewe unacheza unapigana mtu mwenye amepitia shida, amekauka juu ya shida, na amewekewa 1 milioni pale, anajua anaenda kushinda. Alafu mwambie itarashindwa hiyo milioni hatachukua. The worst thing chenye Majembe anaweza ruhusu ni eti akubali Mbavu the Destroyer amwekelee ngumi, hata kama ni mbili tatu hivi, ngumi za mtu amekauka na shida. Sijui kama ataamka, sijui kama ataamka. But as much as kila mtu alikuwa anasema huyu msee amekauka, sijui amekauka, sijui amekauka, ameunga ni nini and so on. In some few interviews that tumeona hapa na pale, jamaa hajakauka hivyo sana. So nothing much, nothing big to worry. It's nothing big to worry. Hajakauka hivyo sana as we all thought. So mimi kwa dhani nikimwona kwa interview ni mamshipa tu zimepita hapa ama nini kwa kichwa ama veins. So sijui ni kama ni phobia ako nayo ama ni woga ya hii match hadi ni mishipa zimepotea. But I hope tutapata a very interesting match. As much as tunagather pale hivyo ni nini, we hyping ni nini and so on, we anticipating kwa kuangalia hii match yao ni nini. We want something interesting. Hautaki ile fight yenye tunafika pale eti imeisha, jamaa ashapigwa ameshinda. Tunataka watu keep, acha iende kama hata ya second, iende hata kama ni fifth round. We want the match to be interesting, yani kitu ambayo tuta anticipate like there should be more of this. Unaona vile Uganda wanakuanga na ile mad wrestling, eh?
That's how they started it. Nzanga mud wrestling from scratch hivyo kutoka chini and so on. Na sasa imekuwa international. People come to watch. Mtu ana travel all the way kutoka country yake anakuja kuangalia mud wrestling pale Uganda. I think now this is the high time Kenya tunastahili to make boxing kama part of our sports activity. And we never know where it's gonna take us. Let's like, acha tuone kitu hata si kama Wakenya tuseme like this what we do. Isikuwe kama country kama fulani.